Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.
Juzi kati kwenye harusi yake, nafikiri ilikuwa ni reception Jumapili iliyopita, sio? Wakati ambao Yanga wamefungwa. Baadaye
Kuna vitu vingi vimetokea Jumapili, sio lazima uzungumzie Yanga.
sawa, utanisamehe. Lakini kuna picha ambayo ulipiga ukiwa kwenye, ulipigwa sijui ulipiga, uliagiza mtu akupiga sijui tu ni picha za matukio moja kwenye harusi ile. Umekutana nao jinsi ambavyo ina trend mitandaoni, inapewa caption tofauti tofauti. Umekutana nayo? Kwanza tuanzie hapo.
Nimekutana.
Umekutana nayo. Mapokezi yake yakoje kwako, ikiwa tu ulikuwa kwenye sehemu na maongezi na watu wako wa karibu kwenye harusi, lakini inapewa caption mapokezi yako yakoje kwenye hiyo picha na jinsi ambavyo inazungushwa na caption hizo?
Kwanza haiko kama ambavyo inaonekana. Ile picha nilikuwa naongea na mtu. Kwa bahati mbaya mimi nikiwa naongea sana na vitendo. Umeona?
Ndio.
Ya, na pale ni sehemu ambapo kulikuwa na kelele pia. Umeona? Kwa hiyo sijui ilipigwa muda gani na nini, lakini watu waliikata. Nilianza kuiona Twitter, walikata alafu wakaizoom. So kila mtu na akili yake. Unajua kuna watu wengine wewe unapomaliza kufikiria wao ndo wanaanza kufikiria hapo. Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana mpaka wake wa mawazo. Mimi niliona nikaona huwezi kujibizana na kila mtu, au huwezi kucrash kila kitu, au huwezi kuclarify kila kitu. Kwa mtu ambao anaelewa na picha yenyewe ilivyo, ukiona, kwa sababu picha ambayo imekopiwa quality yake haiwi hivyo. Umeona?
Okay.
Ya, na kulikuwa na picha nyingine nzuri tu ambazo tumepiga kwenye harusi, watu kwani hawakuhangaika na hizo.
Sawa, ila inakuumiza
Napata nafasi ya kuwajua watu vizuri zaidi.
Okay. Na kuna watu wako wa karibu pengine umeona wakishiriki katika hilo?
Napata nafasi ya kuwajua watu vizuri. Unajua kuna watu wengine unapoishia wewe kufikiria, wao ndo wanaanza kufikiria hapo, ama wanapoishia wao kufikiria. Kwa hiyo kuna vitu vingi zaidi, lakini unajifunza hii, haya ni maisha na nini. So saa nyingine pia ni kwa sababu niko kwenye industry kama hii, unafikiri labda kuna picha ngapi za watu wengine haziwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa.
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.